Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa kilimo, ufugaji, uvuvi sasa unapaswa kuwa biashara na unaozingatia mahitaji ya soko kabla ya kuanza uzalishaji. Hii hapa kina mzee Mwashinga watanielewa kwamba sasa kabla ya kulima viazi tuhakikishe wateja wapo, kabla hatujalima mahindi tuhakikishe wateja wapo. Kule kwetu kaskazini kuna msimu ndizi zinaachwa sokoni, yaani mtu akipiga hesabu ya kurudi na ule mzigo nyumbani, bora aache bure hapo sokoni. Sasa tumeshavuka huko, tumeshavuka huko. Kilimo sasa ni cha tija. Hakikisha soko lipo kwanza kabla ya kufanya uzalishaji. Mbeya oye! Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaakisi malengo yetu ya dira ya 2050 ya kuongeza pato ghafi na pato la mtu mmoja mmoja kwa wananchi wetu. Kwa tuna kila sababu ya kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutenga rasilimali fedha katika kuboresha kilimo kwa vitendo. Mfano tu ni ongezeko la bajeti ya wizara hii. Kwa hiyo serikali ina nia thabiti, ina nia ya wazi katika kukuza kilimo kwa vitendo. Lakini sasa Wizara ya Kilimo imeendelea kuimarisha huduma za ugani na sasa wameanzisha Wakala wa Taifa wa Huduma za Ugani na Kilimo, kwa kifupi NAESA. Lengo ikiwa ni kuratibu huduma za ugani kote nchini kwa kutumia miongozo ya kitaifa, teknolojia ya kisasa na kuleta mapinduzi yenye tija kubwa kule mashambani mwetu. Makofi kwa Wizara ya Kilimo. Uboreshaji wa kilimo cha umwagiliaji unaendelea kupunguza utegemezi kwa mvua na serikali imeshatumia zaidi ya bilioni 380 kuhakikisha hilo linatimia. Bado serikali yetu inaendelea kuweka nguvu kwenye kuwezesha vijana. Kiwango cha zaidi ya shilingi bilioni 23 kimetengwa. Tunaendelea vizuri na mradi wetu wa BBT kule Chunya, na muda si mrefu tutaomba vijana waje sasa wapewe maeneo kama serikali inavyotaka na miundombinu iwe tayari kwa ajili ya wao kuanza kutumia fursa hiyo muhimu ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi. Tunaendelea kutoa wito wa wananchi kujiunga na mashirika, kujiunga na SACCOS, kutengeneza muunganiko ambao unatambulika kisheria na kuhakikisha wanatumia fursa za mikopo zilizoko halmashauri na taasisi ya fedha kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi. Hakuna atakayekuletea fedha nyumbani. Tumia fursa, igeuze iwe faida na utaona maisha yako yanaboreka. Otherwise utakuwa unaendelea kupiga kelele wakati wajanja wanaendelea kutumia fursa na wananufaika. Maagizo ya serikali kwa kanda yetu, usimamizi mzuri wa ardhi ambayo nimeshalisema, na tuendelee kupima mashamba haya. Ni kwa nini tuna maeneo hayajapimwa? Ni wataalamu, ni vifaa au ni gharama? Naomba hili tukalitafutie ufumbuzi. Maeneo yote yakipimwa, migogoro ya ardhi na yenyewe itakuwa ni historia. Ila kama hatupimi, tunapima kwa hatua, ndio unasema mwisho wangu mti ule. Nadhani hizo zama zimeshapitwa na wakati. Matumizi sahihi ya viuatilifu na kuhifadhi mazingira, hili ni somo endelevu. Lakini pia usimamizi wa usalama wa chakula, tuendelee kuhakikisha chakula chetu kinahifadhiwa, kinakuwa salama. Kama ni dawa tutumie kwa kiasi, tuhakikishe hatuzidishi matumizi ya viuatilifu na kuweka chakula chetu kwenye riski ya kuwa hakifai kwa binadamu. Bado nawakumbusha kuendelea kutenga maeneo katika halmashauri zetu, tuendelee kuwawezesha vijana kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora.